Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, Dar es Salaam, mambo vipi? Kikao namba 18. Haya ni makubaliano ambayo tunayaleta kwako wewe bana. Makubaliano yetu ni kuhusu janga la penati kuwa tatizo sana kwa Simba, ambapo mpaka sasa wakiwa wamepata jumla ya penati 7, ni penati 5 wamekosa, huku wakipata penati 2. Penati ambao waliweza kupata alikuwa ni Larry Bwalya, yeye alifunga kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania uwanja wa Mkapa. Huu ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Halafu mwingine alikuwa ni Meddie Kagere, mshambuliaji huyu kifaa kutoka Rwanda, yeye alifunga mbele ya Azam FC, ilikuwa kwenye Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar. Sasa wale ambao wana majanga ya kukosa penati, mastaa wa Simba ni pamoja na John Bocco, nahodha huyu, yeye alikosa penati kwenye mchezo dhidi ya Biashara United, mchezo uliochezwa uwanja wa Karume Mara, na ubao ulisoma Biashara United 0 Simba 0, waliweza kugawana pointi 1-1. Huu ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezaji namba 2 ambaye aliweza kukosa penati anaitwa Erasto Edward Nyoni. Huyu alikosa kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Mchezaji mwingine ambaye alikosa penati kwenye mchezo wa ligi anaitwa Chris Mugalu. Yeye alikosa kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City uliochezwa uwanja wa Sokoine Mbeya, wakati ubao ukisoma Mbeya City 1 Simba 0. Bao la Mbeya lilifungwa na Paul Nonga. Paul Nonga dakika ya 19 akitumia makosa ya safu ya ulinzi ya Simba inayoongozwa na Henock Inonga Baka, wengi wanaopenda kumuita Varane Funde. Mchezaji mwingine ambaye amekosa penalti ndani ya Simba ni Bernard Morrison. Yeye alikosa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho, alikuwa dhidi ya Red Arrows uwanja wa Mkapa. Ulikuwa ni kombe la shirikisho. Na mchezaji mwingine ndani ya kikosi cha Simba ambaye yeye naye alipata majanga ya kukosa penalti anaitwa Bwalya. Yeye alikosa kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Huu ulikuwa ni mchezo wa kombe la huu haukuwa mchezo wa kombe la shirikisho, ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na hiyo penati ilipanguliwa na kipa wa Azam FC. Aliweza kuokoa hiyo penati iliyopigwa na Bwalya, mtaalamu wa kutumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo mguu wake wa kushoto ulikwama kwenye milingoti ya kipa wa Azam FC. Kutoka Nzenge Rendete ni Dizo muuza viatu wa Classic Family.